Wa Tanzania. Tunataka tupigane tupate katiba mpya itakayorekebisha makosa yote ambayo tumeyafanya ama amefanya na wengine kwa historia ya miaka 62 ya nchi yetu. Tunataka tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itatuhakikishia kuwa na chaguzi ambazo ni huru na haki. Tunataka serikali zetu za chama chochote kitakachokuwa madarakani kitambue kwamba wananchi ndio wana sauti ya kwanza kuhusu rasilimali za nchi yao. Na Mwalimu Nyerere siku za mwisho za uhai wake aliwaonya CCM. Mwalimu aliwaambia CCM, ninyi CCM mkiacha kuwasikiliza Watanzania, mkajifungia ndani kwenye vikao vyenu, mkajiona ninyi pekee ndio mna akili, mkapuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitawatokea kitu hamtaamini. Na kwa kweli Mwalimu maneno yale yake yametimia. CCM wamekandamiza nchi kwa muda mrefu sana. CCM wameacha kuwa chama cha wananchi, imekuwa ni chama cha uporaji. Kuwa ndani ya CCM ni mfano na mfumo wa kutafuta utajiri, ni mfumo wa kupeana upendeleo, kwamba kuna watu ndani ya CCM wanakaa serious, wanafikiria maisha ya watu. Hiyo ilikuwa ni historia ya kina Mwalimu Nyerere. Chama cha Mapinduzi kimekosa uhalali mbele ya wananchi, na wanajua kwamba mbele ya wananchi hawakubaliki, na kwa sababu wanajua hawakubaliki, ndio sababu wanaiba kura, ndio sababu wanaiba uchaguzi. Hawana tena confidence ya kuwafikia wananchi na kupata ridhaa ya wananchi. Wanachofikiria wao wafanye mbinu gani chafu wapate kura. Basi juzi wamefanya mkutano Mwanza. CCM wamefanya mkutano Mwanza kwa siku mbili. Mabasi na malori yanabeba wanafunzi wa shule za sekondari, wanavisha nguo za CCM kuanzia Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, Simiyu na Mara. Mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa, watu wanabebwa kwa siku mbili ili waje wajaze mkutano pale Mwanza Kirumba. Wanabeba wanafunzi wa shule, wanawavisha nguo za CCM. Wanabeba watumishi wa halmashauri, walimu. Hebu angalia utawala uliojaa dhuluma. Kisha wanakuja kuambia kwamba serikali yao ya CCM imeamua kugawa bandari zao zote kwa Waarabu wa Dubai. Hebu fikiria, watu wamesafirishwa kama matenga ya nazi, kama matenga ya samaki kutoka Tabora, kutoka Kagera, mkoa mzima wa Geita, Biharamulo, Ngara, Karagwe, kote kule. Wamevishwa nguo za kijani. Unajiuliza, hivi CCM Mwanza tu ina watu milioni kadhaa, mpaka ukachukue watu Bukoba, ukachukue watu Karagwe, ukachukue watu Kyerwa, Misenyi, Mtukula, mpakani na Uganda, kuwaleta tu kuja kuambia jamani, bandari zetu tumetoa. Kuna mtu amebebwa hapa? Si kila mmoja hapa kaja kwa mapenzi yake jamani. Na ndio hiyo Chadema kokote tunakokwenda tunapata watu kwa maelfu wanatusikiliza, na hatubebi mtu, kwa sababu watu wanakuja kusikiliza. Sio lazima wawe wana Chadema, lakini wanakuja kusikiliza maneno ya kuwapa faraja. Sasa hawa nizungumzie mkataba wa bandari, sijui nizungumzie.